Alfred Mwakasangula ni kaimu makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe, nayeshughulikia taaluma, utafiti na ushauri wa kitaalamu. Kwa hapa leo nipo namwakilisha kaimu makamu mkuu wa chuo Profesa William Mwegoha ambaye yupo Morogoro kwa ajili ya kuendelea na shughuli zingine za ujenzi wa taifa. Tumekuja hapa kama Chuo Kikuu Mzumbe kwenye viwanja vya John Mwakangale katika kushiriki na Watanzania katika maonyesho haya ya kilimo. Chuo Kikuu Mzumbe kama vyuo vikuu vingine tunatoa programu mbalimbali kuanzia programu za uzamivu mpaka programu za awali. Kwa sasa hapa tuna campus kubwa tatu, ambayo campus kubwa iko Morogoro, tuna campus nyingine iko Dar es Salaam, mtaa wa Olympio, lakini vile vile tuna campus hapa Mbeya, ipo karibu na BOT hapa mkoani Mbeya. Kwa ujumla tuna, kama nilivyoainisha hapo mwanzo, tunatoa programu mbalimbali ambazo zinasaidia Watanzania kwa njia moja ama nyingine. Lakini leo tuko hapa kwenye hivi viwanja kushiriki kwa ajili pia ya kutangaza programu zetu, lakini vile vile kuwaambia Watanzania nini tunafanya katika chuo chetu Chuo Kikuu Mzumbe. Pamoja na mambo mengine yote, ukiacha kutoa taaluma na kufanya mambo ya utafiti, tunatoa ushauri katika kanda ya huku kusini kwenye mambo yote, utaalamu katika kilimo. Tunawashauri pia Watanzania jinsi gani ya kufanya, tunatoa elimu, kuhusu mambo ya uongozi, kuhusu mambo ya biashara, jinsi gani wafanye biashara. Na tunajua kabisa kwamba maonyesho haya yako moja kwa moja yana uhusiano pia na mambo ya biashara. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine, sisi kama Chuo Kikuu Mzumbe tunashirikiana na Watanzania wote katika kukuza uchumi na uchumi wa Mtanzania, uchumi wa mtu wa kipato cha chini. Vile vile kwa nini tuko hapa? Vile vile tunajitangaza kwamba pamoja na kwamba tunafanya mambo mengine, lakini tunaendeleza elimu kwa mtoto wa kike, ambapo sasa hivi Chuo Kikuu Mzumbe tuko kwenye program ya kujenga bweni la watoto wa kike au wanawake ambao linajengwa kwenye ndaki yetu ya Mbeya. Kwa hiyo vile vile tunawaomba Watanzania wote waliopo hapa na nje ya hapa mkoani Mbeya kushiriki katika kuchangia bweni letu la wanawake. Kwa hiyo vile vile tunatoa wito kwa watu mbalimbali waliosoma Mzumbe, lakini pia wenye mapenzi mema na Chuo Kikuu Mzumbe kujitokeza kwa wingi katika kuchangia ujenzi wa bweni la watoto wa kike au wanawake. Lakini vile vile tunawaomba Watanzania wote wapite kwenye banda letu wajionee shughuli tunazofanya. Ukiacha tu kutoa elimu kama kufundisha na vitu vingine, lakini vile vile tunatoa ushauri wa kisheria. Kwa hiyo tunaomba mpite kwenye banda letu muangalie ni ushauri gani wa kisheria, kwa sababu watu wengi wanakosa haki zao kwa sababu tu wanakuwa hawajui sheria. Kwa hiyo kwenye banda letu la Chuo Kikuu Mzumbe tuna kitengo pale ambacho kinatoa ushauri wa kisheria kuhusu mambo ya mirathi, kuhusu mambo ya vitu mbalimbali. Aidha, sasa hivi kwenye banda letu tunatoa admission, yani tunasajili wanafunzi ambao wangependa kujiunga na Chuo Kikuu Mzumbe. Kiukweli kwa sababu tuko hapa tunatoa hiyo nani bure kabisa, ni free. Mnafika pale kwenye banda letu mnakuta kuna wafanyakazi ambao wanasajili bure kabisa. Karibuni sana.